Nachokea hapa.
Sasa Amanda, eh? Wewe unachoka na ya maji. Kweli shamba utaweza rafiki yangu?
Shamba? Kwani shamba ndo nini, Sofia?
Unajua Amanda, hivi tushakuwa sote kwa pamoja, utajua shamba ndo nini.
Kama kweli maisha ya huku ni ya shida. Ni ya shida sana. Na mimi maisha siwezi nikayaweza.
Ndio maisha yetu ya kijijini.
Sawa basi. Unasikia? Mtie video tuondoke.
Wewe ndio uko nafua?
Eh.
He? Amanda yuko wapi?
Ameenda kushota maji.
Maana itabidi nimsubirie.
Kuna nini?
No, ni mambo tu ya kawaida kwa maana nahitaji tubadilishane mawili matatu kabla sijaondoka. Acha nimsubiri. Amanda. Maana nataka kuniambia kwamba akanitoka na kushinda. Pole sana.
Kwa vitu kichwa inaniluma.
Eh. Courage lakini. Unachoka sana. Pole sana. Amanda.
Awe.
Wewe ndio ulituma mimi nakaa hapa kwa maana isingelikuwa wewe kama hivi nimeshaondoka. Unaona? Na sababu iliyonifanya mimi kukaa hapa ni moja tu. Kwa maana mtu unapofika katika maeneo kuna kwa kama instruction ambazo lazima upewe ili kujua jinsi gani ya kuishi sehemu ile ambapo umefika. Haswa tanumu wetu. Unavyokiona kwa macho ni kijiji kidogo sana, lakini kina mambo mengi. Mfano wake uchawi, na kuna vijana hapa wanalenga kitu kimoja, haswatan vijana. Na wewe ni mwanamke, alafu tena mgeni. Kila upitapo vijana wote wanahitaji kukodolea macho, na hii ndiyo mbaya zaidi kama utashindwa kujilinda. Kwa hiyo ningeliomba uishi kama ninavyoishi mimi hapa, yaani naishi kwa kujitegemea na alafu ninajiamini na kukataa dharau, ikiwa na maana kwamba usikubali kudharaulika na kila yeyote yule utakayemwona. Na kingine, uchague marafiki, kwa maana ukiwa na rafiki mzuri utaishi vizuri, na ukiwa na rafiki mbaya ndio ile wanakuambia heri mtu kuishi peke yake kuliko kuwa na warafiki wabaya, kwa maana utaishia pabaya. In short, jiweke mbali na wavulana. Umenielewa?
Ndiyo kaka.
Nini?
Afadhali yako wewe unayeshauria dada yako.
Eh. Ndio, ni kujaribu tuna yani madogo. Wewe ndio utampatia mengi sana. Amanda, wewe tutaonana mkurudi, sawa?
Sababu unazubani.
Sasa Kisura, we kwanza ulikuwa uko wapi tangu jana?
Unajua bro, ulikuwa unajitafuta.
Ah.
Wajitafuta, unajua kukaa kaa fasi moja hiyo haipendezi. Inabidi utembee tembee, eh? Unajua kijiji chetu ni kadogo lakini inabidi utafute tafute mazingira mazuri.
Wewe unapisha kipimo sana, unatembea sana. Au tulii.
Samani bro. Ah, nilikuwa hapo nyuma tu nilikuwa cheza cheza dame na ile mvua ilisumbua sana nikalala kule.
Ah, kawaida yako. Kuna mtu unaona hata jina pia inatoka kisura. Yaani unafanya vitu unajisikia wewe juu ya kisura tu.
Bro, sasa kuna jambo. Jambo yenyewe ni kuhusu demu moja hivi Amanda. Naona hicho kitu. Sasa yule demu ukimtizama na jinsi anavyokutizama wewe mnaendana.
Achana ya habari ya wanamke wana. Nishazoea shamba tu mpunga kuona mbele basi.
Achana vile gra. Toke kwa shamba pale. Cha kufanya ni hiki, inabidi umtongoze yule demu.
Kumtongoza tu?
Yes.
Ah. Tutaangalia lakini ule mwanamke nasikia kama anatoka kama mjini. Tuachane tu na ule mwanamke, sisi tufanye kwanza kazi ya shamba.
Achana vile. Achana vile gra. Achana vile. Wewe uko ni Samu wewe. Uko ni Samu wa kijiji.
Kwa hizi nguo za hivi kweli? Ah.
Wademu wa mjini wanashoboka na hivi mavazi vyako.
Eh. Unani prove. Yaani hivi nikifika tu nakupenda na nini?
Atakubali. Hapo hapo ndio natafuta.
Sawa. Hela za kuonga ndo sina.
Achana vya kuongaonga.
Nitakuwa namuonga mpunga.
Hata ikomea mpe shamba yote, mupe. Bora wewe wa kwako.
Wanawake wana. Ni hatari.
Unasikia? Bora wewe wa kwako bro.
Alafu kesho unakuwa sikia nini nina ujauzito wako? Mimba.
Baraka za kukara.
Hizi nguo.
Wewe.
Unajua Lifoma, hakuna kitu kizuri sawa urafiki.
Naam.
Sababu urafiki unasaidizana kimawazo.
Yes. Ndio, unajua kweli unaongea. Urafiki ni kusaidiana wakati wa shida, raha. Hiyo ndio urafiki. Ndio maana wanaongea kwamba urafiki bora unamuona wakati wa shida, au sio?
Ndio.
Ya, ndio kweli, ndio.
Habari zenu?
Nzuri.
Mzuri dada.
Nzuri. Samahani dada, tukuulize. Dakika moja. Ah, sawa. Samahani dada. Mimi naitwa Lifoma. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Amanda.
Amanda. Oh, vizuri. Dada Amanda, mimi nataka kuzungumza na wewe hata dakika moja tu.
Sawa, zungumza.
Asante dada. Amanda, mimi sio muongea sana. Nakuwaga mfupi ili nieleweke. Na kifupi changu ni hiki. Kweli nilivyokuona tu moyo wangu ukakutaka. Na kifupi mimi napendelea uwe wa kwangu.
Basi kuelewi na ueleweki hata.
Okay, najua kwamba huwezi nielewa sababu wasichana wengi sana kwa leo wanapenda mtu aokoe, yani au muongea sana, lakini mimi ni fupi tamu. Mimi kiukweli Amanda, mimi nakupenda. Nakupenda kweli kutoka ndani ya moyo.
Unashangaza. Alafu pia tena unachekesha.
Mimi
Hivi nikuulize. Hivi kazi yenu mwa hii kijiji ni kuikaa barabarani na kuwasubiria wasichana wapite na kuwatongoza?
no, usiseme hivyo, wala sio hivyo. Nimeongea kweli kitu kutoka ndani ya moyo wangu. Ningeomba uangalie moyo wangu unataka nini kwako, macho yangu naangalia nini Kwako. Hicho ndo cha muhimu unapaswa ujiulize. Yes.
Sikiza nikwambie. Mimi niko tofauti na wasichana hapa kijijini kwenu. Sio wananiona napita ndo wanashimamisha na kuniambia maneno ya kipuuzi. Ingine siku usisubutu. Iwe mwanzo na mwisho, tena ukome.
Hivyo achana naye bwana. Usimwazie sana. Njoo tuendeleshe mambo yetu. Kumbuka tulichokuwa tukiongea. Tuendeleshe maneno yetu, achana naye aende. Penda kupenda ndugu yangu.
Na wewe dogo.
Bwana achana naye yule demu. Kwanza demu gani yule? Kijiji kuna mademu wengi, achana naye tu. Mademu anajitokeza mara ghafla, achana tu naye. No, huyo mwanamke kweli anaita lakini kisicho riski akiliki. Achana tu naye, usimwazie.
Sawa. Okay, vizuri. Na nashukuru sana kwa mchango wenu. Lakini kweli mimi nimempenda sana. Nimempenda sana kutoka ndani ya kilindi cha moyo.